Kidogo hajawaelekeza chochote, wameambia tu wamekaa kwenye mti muda mrefu sana, sijui wamekalia mti gani, sijui. Ngoja na namba yako niambie. Zamani nipigie sasa hivi. Wakaniambia kwamba kutoka kule ndio wako njiani wanakuja. Sasa nimeona ile ndio sasa hivi wanatenda gari mpaka ndio kwa hiari. Sasa sawa vizuri, tunataka tuandike kwenye nini? Kwenye rekodi. Kwa hiyo ya zamaradi niambie tu yaje. Sasa utaratibu haya hivi ambayo imekuja lifungwe sehemu ambayo ipatikane sehemu nyingine kubwa, yaweke yale mengine makubwa ambayo yanakuja, si ndio? Mbona pigia basi watu wa
Wameniambia kwenye mti.
Mti mko wapi? Mbona siwaoni? Njooni basi huko kwenye familia. Ngoja aje kawili ili aanze kabisa, sababu kikao kinaendelea. Si ndio?
Ibu akina Dida wakatengeneza kitu cha umoja ambacho kwenye taarabu za watu wa zamani walikuwa wanaungana watu wote wa vipindi. Kwa hivyo ni pigo kubwa sana sana, kwa sababu wao ni watu wa muda mrefu, wanajua watu wanapenda nini kwenye vipindi.
Na tuzungumzie kwa namna mchango wake ulivyokuwa kunako kwenye hivi vipindi vya taarabu. Taarifa ilipofika, wewe kwanza ilikukuta ulikuwa wapi na labda ulipata ulikuwa sehemu gani, na baada ya kuzipata taarifa nini ambacho uliamua kukifanya kwa haraka?
Hii taarifa nilipopata nilikuwa Muhimbili pale pale, lakini Muhimbili hawezi kuambieni ukweli kama mtu amefariki. Mnaambiwa tu nendeni nyumbani, vyote mtavipata mkija kesho asubuhi. Wakati tunaondoka sisi wote tulianza kuhisi vitu, na kweli tumetoka pale, tumefika njiani, Hussein ananiambia jikaze, twendeni nyumbani tukajiandae. Kweli tumekuja nyumbani, baada ya dakika 5 tunaambiwa Dida amefariki. Kwa kweli tumepata mshtuko mkubwa sana. Tumegundua maisha ni mafupi sana, tunatakiwa tupendane, tuishi maisha ya kiustaarabu. Mwenzako akikukosea umuombe msamaha, maisha yaendelee. Kwa kweli ni ghafla sana sana.
Tumalize. Wewe umekuwa na ukaribu sana na Dida, labda kabla ukiacha hiki ambacho kimetokea, Dida alikuwa na mipango gani labda kunako maisha yake, lakini pamoja na mambo makubwa ambayo alikuwa labda anatamani kuyafanya akiwa bado akiwa na nafasi ya kuendelea kuishi?
Dida alikuwa na mipango mingi kama binadamu, na wewe pia mwenyewe ulikuwa unamuona mapambano yake, yale maisha anayoishi alikuwa anaona bado atengeneze makubwa zaidi ya hiyo. Siku hizi kuna ushindani mkubwa sana wa majumba, kwa hivyo na yeye alikuwa anatamani ajenge nyumba nyingine kubwa zaidi ya ile, ili aone ametimiza ndoto zake. Kwa hivyo alikuwa na malengo makubwa makubwa sana kwa ajili yake yeye na mtoto wake. Kwa hiyo mtoto wake amepata pigo sana, mama yake alikuwa kila kitu. Kwa hivyo ni kumwombea na Dida kumwombea, kila jambo hupangwa na Mungu kwa kweli.
Basi sema asante.
Asante sana. Tunaomba mpendane, nyote mko kwenye tasnia na mimi dada yenu nilikuwa kwenye tasnia, basi tupendane ili tufike sehemu ambayo tumwambie Mungu asante kwa kila jambo. Asante sana.